Hello, mambo vipi? Unaendeleaje? Kazi inasemaje? Natumaini uko vizuri. Wafanyabiashara wenye kampuni, lakini pia wafanyabiashara binafsi. Tuko katika kipindi cha uandaji wa mahesabu ya kufunga mwaka uliopita 2024. Hasa tuko katika harakati za kuandaa mahesabu. Naongelea sana sana wale ambao wanaandaa mahesabu kwa ajili ya tax compliance, kwa ajili ya kodi. Kwa wale ambao wanakuwa wanafanya kwa ajili ya kuangalia biashara inafanyaje, au wanakuwa mara kwa mara wamewezekana wameshatengeneza mahesabu yao, kila mwezi wanaweza kuwa na mahesabu yao. Lakini naongelea na hawa ambao sasa ni wafanyabiashara ambao wenyewe wao wanaandaa vitabu kwa ajili ya kodi. Na video iliyopita niliongelea sana hilo, nikasema kwamba si sawa sana kuandaa tu vitabu kwa ajili ya kodi, kwa sababu ni vizuri kila siku unapoandaa unahakikisha kwamba hata nyaraka zako za kuthibitisha hivyo vitu ambavyo umevifanya zinakuwa zinapatikana kiurahisi, zinakuwa zipo, kwa sababu ni kitu ambacho unafanya mara kwa mara. Lakini pia inakuwa ni rahisi kukamata gharama zote kuliko ukisubiria gharama ambayo pengine ilikuwa ndogo sana ilifanyika Januari uje mpaka mwaka ujao, unaweza ukakuta umesahau gharama zingine. Kwa hiyo si salama sana, lakini okay, ndiyo maisha yetu, wakati mwingine tunafanya hivyo. Tumebakiza hiyo, tuna miezi 6 ya kuandaa na deadline ni tarehe 30, inakuwa tarehe ya mwisho ya mwezi wa 6 mwaka 2025, ndio inakuwa tarehe ya mwisho kupeleka mahesabu yetu ya 2024 kwa ajili ya kodi, kwa hiyo kufile kwenye mfumo wa TRA. Sasa natamani kuongea na mtu hasa itamsaidia yule ambaye pengine ndo mara yake ya kwanza kuandaa mahesabu, ndo mara ya kwanza ameingia katika mfumo au amefika mauzo yale ya kumfanya aweze kuandaa mahesabu, au kwa sababu fulani ndo amefika vigezo ambavyo anatakiwa sasa kuandaa mahesabu, au ameamua kwamba sasa nataka niandae mahesabu. Nataka nikupe, lakini hata kwa wale wengine ambao wanaandaa mahesabu mara kwa mara watakuwa na uzoefu, lakini pengine inaweza ikawakumbusha. Nataka leo tu niongelee vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo mkononi unapoenda kwa ajili ya kuandaa mahesabu kwa ajili kwa mhasibu, ili kusudi kusaidie kwanza uanze kujua kuwa navyo kichwani. Wakati mwingine inawezekana wewe ni mtu ambaye unaweza ukachelewa ukajikuta ndo wale wanaoenda kuandaa mahesabu lakini wakiwa wamechelewa. Itakusaidia kama ukishajua haya, kwa sababu itakusaidia kuandaa hizi document kwa nazo. Kwa vitu vya msingi, document za msingi ambazo unatakiwa uwe nazo. Kwanza unatakiwa uwe na Z report. Z report hii ni ripoti ambayo tunaivuta kutoka katika EFD machine. Kwa wale ambao wanatumia EFD machine, kuna namna unavuta ile Z report ambayo inakuwa inaonyesha mauzo yako. Kwa hiyo tunataka, kwa sababu tunataka tujue umeuza kiasi gani ndani ya mwaka. Kwa hiyo Z report ni nyaraka ya kwanza ya muhimu sana ambayo unatakiwa kuwa nayo, na hiyo unaitoa kutoka katika EFD machine yako ambayo unaitumia unapotoa receipt, unapofanya mauzo. Lakini kitu cha pili, tunataka nyaraka za manunuzi yako. Na nyaraka za manunuzi yako, kwanza nyingine tunaweza tukaziona kupitia kwenye statement ya benki. Kama ulikuwa unafanya malipo kupitia benki, lakini wakati mwingine kuna malipo mengine pengine uliyafanya sio kupitia benki, labda ulinunua kwa keshi au kwa mitandao ya simu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka nyaraka kwanza za manunuzi yako. Hizo zinaweza zikawa invoices, lakini wakati mwingine unaweza kuwa umefanya manunuzi kwa mtu ambaye pengine hatoi invoice, anaandika risiti za kuandika na document zote ambazo zinaonyesha hapo ulinunua vitu fulani, manunuzi yako. Nyaraka nyingine ni ya matumizi yako, gharama fulani ambazo umeziingia katika biashara yako, na hii ina utofauti kidogo na gharama za manunuzi, kwa sababu hizi zinaweza zikawa ni services, ni huduma nyingine ambazo pengine umezifanya, labda sio katika kununua, labda katika kusafirisha vitu, labda katika kulipa labda ulinzi, kulipa kitu chochote. Kwa kama umefanya hivyo vitu na kampuni kubwa, na wenyewe wanakuwa na invoice zao, hizo tutazihitaji. Lakini hata kama sio kwa makampuni makubwa, tunahitaji nyaraka yote ambayo inathibitisha hizo gharama ambazo umekuwa ukizifanya, gharama za umeme, gharama za nini, vitu vyote. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kinahitajika ni bank statement. Muhimu sana bank statement. Na ninapokuwa nikiongelea hivi namaanisha yani kila nyaraka ambayo nimeongelea namaanisha zinatakiwa kwa kipindi chote hiko ambacho tunaandaa mahesabu. Kwa hiyo kama ni mwaka 2024, ndani vitu hivyo vinatakiwa viwe vya mwaka mzima. Kwa hata bank statement ya maisha inatakiwa iwe kuanzia January 2024 mpaka Disemba 2024. Ni muhimu sana. Na bank statement hii hakikisha kwamba ni bank statement ya biashara. Yaani kama wewe ni individual ni bank statement ya individual. Kama wewe ni kampuni ni bank statement ya kampuni.
Kitu kingine, katika baada ya kupata sasa bank statement yako, yawezekana ikaonyesha kuna hela nyingine umeziingiza zaidi, pengine zimetokana na mikopo. Tutahitaji document zinazoonyesha makubaliano au ya mkopo kati ya wewe kama ikiwa na benki fulani au na institution fulani au kitu chochote ambacho walikukopesha. Kwa ni mkopo uliingia, tutahitaji ile document inayoonyesha, inayothibitisha kwamba umekopa. Lakini tutahitaji document za watu ambao umewauzia, sawa, umewauzia bidhaa zako, yani au ni service, yani wateja wako ambao umewauzia kwa mkopo na mpaka kufika mwaka 2000 wakati tunafunga mwaka, yani tarehe 31 mwezi wa 12 2024, bado walikuwa hawajamaliza kulipa. Kwa hiyo ni watu ambao unawadai. Pia lakini tutahitaji document za watu ambao wanakudai wewe pia mpaka tunafunga mahesabu, mpaka tunamaliza mwaka 2024, wewe ulikuwa unadaiwa na watu gani? Tutahitaji document zinazotuonyesha hivyo kwa sababu zinatusaidia katika kuandaa mahesabu. Lakini okay, kitu kingine kwa mtu ambaye ndo unaandaa mahesabu kwa mara ya kwanza, tutahitaji pia memorandum yako tuone capital ambao umeingiza kwenye kampuni wakati unasajili hiyo biashara, biashara yako kampuni, okay, kampuni yako ina mtaji wa kiasi gani. Lakini pia kitu kingine kwa yule ambaye alikuwa anaandaa mahesabu nyuma, tutahitaji pia kupata financial statement zake, mahesabu yake, vitabu vyake vya mahesabu vya mwaka uliopita, kwa sababu tunapotengeneza mfumo wa vitabu huwa vinafanya comparison, vinalinganisha, vinaonyesha ni huo ni utaratibu sasa wa kihasibu kwamba hizi financial statement lazima zilinganishe mwaka uliopita na mwaka huu wa sasa. Kwa hiyo kama wewe pengine labda ndo mara ya pili sasa unaandaa vitabu, inamaanisha vilishaandaliwa mara ya kwanza, document za mahesabu ulioandaa mara ya kwanza vinahitajika. Japokuwa hivyo pia tunaweza kupata kutoka katika mfumo wa TRA, kwa hiyo lazima utupatie TIN namba yako, utupatie na password yako tuweze kuingia na kuzipata hizo financial statements. Lakini kitu kingine tutahitaji kujua gharama za mishahara ambayo umelipa na wages, gharama zote ambazo umezilipa hata katika gharama za kiuhasibu na nini. Hivyo ni vitu ambavyo tunataka tuvijue pia, unatakiwa umeviandaa. Kwa hiyo kama utajitahidi sana au uliweza hivi vitu vikawa viko katika Excel, alafu ndio kukawa kuna hizo documents, ni jambo jema, lakini kama wewe hukuviandaa kwenye Excel inamaanisha itakuwa kazi kubwa. Kwa uchache hizo ni nyaraka ambazo ni muhimu sana kuwa nazo, na kwa hivyo unatakiwa uviandae. Unapoenda kukutana na mhasibu lazima uviandae hivyo, itakusaidia kwenda kurudi, kwenda kurudi. Lakini pia unapokuwa ukijitetea pia, kwa sababu gharama unaweza ukajikuta unajaribu kuongea na mhasibu, kujaribu kuongea gharama kupunguzana na nini, lakini sasa hata taarifa zako haziko hapo. Angalau akiziona taarifa zako mnaweza mkaongea kwa vizuri, akaona kwamba okay, ni uhalisia, akiamua kukubali kukupunguzia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni nyaraka za muhimu sana ambazo unatakiwa uwe nazo. Ukishazipata hizo, lakini taarifa zako za akaunti yako kwenye TRA portal pia ni muhimu sana. Kwa hiyo nikutakia maandalizi mema ya kuhakikisha kwamba hizo taarifa zinakuwepo, daftari la matumizi expenses kama uliandika pia, yote hivyo. Na mimi nikutakie all the best wakati unaendelea kuziandaa hizo, lakini nikusisitize kwamba tusisubiri mpaka deadline, tusisubiri mpaka kipindi cha mwisho. Inakuwa ni changamoto, inakuwa ni kukimbizana, lakini ukiandaa mapema inamaanisha unapata muda na wewe wa kureview, wa kunini, kama kuna kitu kimesahaulika unaweza kukumbuka, kama kuna kitu hakiko sawa unaweza tukadiscuss hata kabla. Lakini unapokuwa tumechelewa, yani ile inakuwa ni haraka haraka kufile, wakati mwingine unaweza ukajikuta kuna vitu vingine umesahau au umefanya makosa au umeweka income yako imekuwa, yani inaweza ikawa tatizo. Kwa hiyo fanya mapema, itakusaidia sana na kupunguzia gharama sana, gharama in terms of muda, gharama in terms of gharama sia malipo. Kwa hiyo karibu sana, huu ndo msimu wenyewe, na ikiwa unahitaji huduma hii karibu sana. Tunaweza kufanya kazi pamoja, namba yangu nimeiandika hapo chini. Karibu sana. Napenda kufanya kazi katika ubora, kwa hiyo karibu ufanye kazi na mimi. Kwa wewe ambao unapenda ubora, karibu tuwe bora pamoja, tuboreshe biashara zetu, tufike katika viwango vikubwa sana pamoja. Karibu sana. Jina langu ni CPA Witness Makelemo, mimi ni mtaalam katika masuala ya uhasibu, kodi, lakini katika masuala ya uwekezaji. Karibu sana.